Yes bana, Binti Kigoma tumetia timu maeneo ya Kateshi mkoani Manyara. Lengo ni kukuletea kwa ukaribu zaidi kuhusiana na wahanga wa mafuriko ambayo yameweza kujitokeza maeneo haya hapa, lakini kubwa zaidi tunafahamu kwamba vitu ambavyo vimeweza kujitokeza ikiwemo kupoteza baadhi ya ndugu zetu, lakini pia mali ambazo zimeweza kupotea kutokana na mafuriko ambayo yalijitokeza hapa. Lakini hapa nimekutana na mamangu ambaye naye amekumbana na mkasa kupotelewa na watoto wake kutokana na haya mafuriko ambayo yameweza kujitokeza. Atazungumza mengi, lakini atazungumza ni changamoto gani ambazo anakutana nazo hasa kipindi hichi hapa. Bana mama, kwanza kabisa heshima yako.
Shukuru.
Okay, sawa. Kwa watu ambao wanakufuatilia sasa hivi kupitia Binti Kigoma TV, wangependa kufahamu majina yako ni nani hasa?
Mimi naitwa Rahabu Darema. Naitwa Rahabu Ramadhani Darema.
Okay, sawa. Tunafahamu kuhusiana na jambo ambalo linazungumza sana kuhusiana na mafuriko. Ningependa kufahamu kwa upande wako, mafuriko haya yameleta athari gani kwa upande wako?
Imeleta athari kubwa sana kwa upande wangu kwa sababu imechukua watoto wangu, yaani kijana wangu na mke wake na watoto wanne. Yaani nimepoteza familia sita.
Familia sita. Na ilikuwaje? Unaweza kutuambia tukio zima jinsi ambavyo lilitokea kwa upande wa watoto wako?
Imetoka kwa upande wa watoto wangu, yaani na maana hamna kitu chochote nitakayetegemea pale ilikotokea pale, hamna kilichobaki, ni kwamba hamna chochote ambaye ninayetegemea. Nimepoteza yote.
Siku ya tukio mafuriko haya hapa yaliweza kuwakuta wote wakiwa nyumbani.
Walikuwa nyumbani na mimi nilikuwepo hapa pangu, mnaniona niko hapa hivi juu, kwa kijana wangu ni pale chini, ndio waliochukuliwa. Na asubuhi ile ni saa 12:05 nikishuhudia hivi kweli nyumba ikabebwa na mfuriko.
Ina maana wakati tukio linatokea wewe ulikuwa unashuhudia kwa juu?
Nilikuwa nitokea kwa juu. Ina maana mimi tuko huku kwa juu na kwa kijana wangu wako pale kwa chini, tukiangalia ni saa 12:05 nikiangalia imebebwa hivyo niyo mfuriko.
Alikuwa kijana wako, lakini pia na nani tena ambao alikuwepo?
Yuko yeye na mke wake na watoto wanne ambaye ndio niliwapoteza.
Du, pole sana ise.
Asante.
Okay, mara baada ya tukio kuweza kutokea ile hapa la mafuriko, ni changamoto gani sasa ambazo zimeanza kuwakumba?
Imetukumba tu ile uchungu ambaye kwanza ukipoteza mtoto wako si kunakuwa na uchungu tu, hauwezi kujua nitasemaje kama sina hata moja.
Na ndio walikuwa msaada mkubwa sana kwa upande wako. Walikuwa msaada mkubwa sana kwa upande wako.
Sasa mimi kama mimi mzazi, si mtoto wangu ilikuwa wananilea. Kama nimewakosa sasa nani ananilea tena? Sina.
Okay, pole sana.
Asante.
Na vipi kuhusiana sana na changamoto nyingine, kwa sababu tunaona mafuriko yameleta dhama ikiwemo miundombinu ya barabara, ikiwemo maji pia. Kwa upande wenu ni kipi hasa ambacho unakiona kinakuwa changamoto kubwa sana katika maisha yenu?
Katika maisha yangu sasa hivi kwa pale ambaye kwa mtoto wangu, yaani ina maana pale hamna yani hamna kitu ninayetegemea kweli kupata, hata mfano wake sina. Ina maana pale kumeoshwa, yaani sitegemei kama nitapata tena.
Na sasa hivi tunazungumzia kuhusiana na baada ya tukio hili hapa, inazungumzwa kwamba eneo ambalo watu walikuwa wakiishi ni eneo ni hatarishi. Kwa watu ambao bado wameendelea kukaa katika maeneo haya hapa, ukiwa ni moja ya mashuhuda wa mafuriko haya hapa na unazungumza kwamba imekupotezea mtoto wako kipenzi, so unazungumziaje kwa wao wengine ambao bado wanaendelea kukaa sehemu ambazo zinazungumzwa kwamba ni hatarishi kwa makazi ya binadamu?
Mimi ningeona kwamba katika ajali hii iliyotokea pamoja na mtoto wangu ambaye watu familia yangu ambayo nimepoteza, ningeona kwamba wasikae tena kama serikali, yani waangalie katika eneo hii watusaidie kweli, familia yani isitegemee tena kukaa pale, kwa sababu miaka itakaye kuja itakuwa tena labda itakaye kuja tena hatari tena.
Una muda gani maeneo haya hapa?
Mi ni katika muda huu nilikuwepo 81.
Toka 81.
Sijawahi kuona.
Hujawahi kukutana na tukio kama hili?
Sijawahi kuona. Ndio ilinitokea na kupoteza familia yangu.
Limetokea kipindi hicho, unahisi sababu nini ukijaribu kuangalia kwa kubwa zaidi?
Siwezi kujua. Sintajua mipango ya Mungu.
Nabaki kuwa mipango ya Mungu.
Ni mipango ya Mungu kwa sababu sintaonya. Sintaweza kuongea kwa sababu nilikuwepo hapa na ilitokea sijui ni kibunga, sijui ni maji, tukiangalia hapa. So unaona tuko hapa hivi eh?
Ndio.
Na kwa mtoto wangu ilikuwa pale chini.
Ndio.
Na mkiona hapo hivi, si mnaona kulioshwa hivi?
Ndio.
Na kwa mtoto wangu ilikuwa iko pale. Niliona kweli ni kitu kikubwa ilikuwa inapita. Sikujua kama ni maji, sikujua kama ni kibunga. Tulikuwa tunaruka hapa kweli, tulikuwa tunalia. Paka nimeangalia nyumba mtoto wangu imenyanyuliwa. Wakaondoka, ndio nikakosa familia mtoto wangu. 6.
Du, kumbe tukio linaendelea, unatazama kabisa na unajua kabisa ile sehemu ambayo maji yanapita kuna familia yangu.
Nani familia yangu? Ila ni familia yangu ambayo ni mtoto wangu. Yeye alikuwa pale ng'ambo, ndio waliozolewa. Sisi wazazi tulikuwa huku ng'ambo, ambaye ni mtoto wangu wa 4.
Wanne.
Katika uzazi wangu. Kwa tunaangalia, tumeangalia ni saa 12 na dakika 5 hivi. Kwa tumeangalia kweli. Si hatujaweza kusaidia kwa sababu unaangalia hivi ni mti inapigisa kitu kikubwa inapita. Kweli ilikuwa ni uchungu sana.
Yaani ni kitu ambacho nakiona lakini uwezo wa kusaidia hauna.
Sina uwezo kusaidia. Ningekuwa ninaweza kusaidia, si tungekimbia tusaidie.
Yeah.
Hatuna uwezo wa kusaidia kwa sababu kitu ni kikubwa. Na yeye yuko kule ng'ambo. Unavyoona hata unavyokuja wewe, si ulipita kule?
Yeah, nilipita kule.
Hatujaweza kukimbia kwenda kuwasaidia. Ila ni majonzi tu tulivyokuwa tunaona, ni maumivu tulivyoona. Yaani tumeona ni miti inapigiswa, tukaona manyumba za watu inavyochukuliwa, kweli tunaona. Hata wewe sasa hivi tunaona. Hata ukisimama pale tunaona mwanangu.
Ndio.
Ndio hivyo.
Ase mamangu, mimi nikupe pole sana, lakini pia kwa lolote ambao ungependa kumaliza, jambo lolote ambao ungependa kulizungumza hapa, nakupa nafasi kuweza kuzungumza.
Kama
lolote tu ambalo ungependa kulizungumza kwa serikali katika kipindi hichi hapa, nakupa nafasi kuweza kuzungumza.
Mimi ningeomba tu hivi, kama tunaye serikali na msaada wao kama ipo, wangetoa tu uwezo wao watusaidie, kama kwa sababu na yule aliyechukuliwa pale eneo yake alikuwa ana mifuko 5 ya mbegu aliyoandaa kupanda. Sasa na pale imezolewa, hamna kitu. Sasa sijui serikali kama inanipa nani msaada gani kusaidia, labda Na kufariji na sisi familia wazazi.
Okay, sawa. Asante sana mamangu na pole kwa mkasa ambao umekukuta. E bana, mimi naitwa Jackson Jambele na hapa bwana tumefika kwenye eneo ambalo tumekutana na mama yetu hapa ambaye atupa mkasa jinsi ambavyo tukio limeweza kutokea na kupelekea umauti wa mtoto wake. Amezungumza kwa uchungu zaidi, lakini pia akiwataka serikali kuweza kumsaidia kuhakikisha kwamba furaha ya mama yetu hapa inarudi kama zamani, japo ni ngumu kwa sababu ya jambo ambalo limeweza kumkuta. Eba, niseme tu asante kwa ambao unaendelea kutufuatilia. Hii hapa ni Toa Binti Kigoma TV, mimi ni Jackson Jambele, tufuatilie kupitia mitandao yote. Facebook ni Binti Kigoma TV, lakini pia kupitia Instagram jina ni hilo hilo, bila kusahau YouTube channel, tufate kule kwa sababu tuna vingi vya kukuletea kuhusiana na kadhia hii ambayo imewakuta ndugu zetu wa Kateshi.